Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na SHAMSAFORD. Tuko hapa na SHAMSAFORD. Bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe na mimi nikaona nipita nao. Shamsa ni moja kati ya mjasiriamali mzuri tu, anauzaga madela na nini, au sio? Kwa bwana leo akaweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Ujumbe wenyewe unasema hivi. Posti picha yake safi kama ambavyo inaonekana. Picha yake safi kama ambavyo inaonekana. Bwana, picha yake safi kama ambavyo inaonekana hapo. Alafu nakuja na kusema kwamba mpende anayekupenda kwa moyo wako wote. Mpende anayekupenda kwa moyo wako wote, ila weka nafasi, ipo siku atakuudhi. Hapo vipi jamani? Anasema mpende anayekupenda kwa moyo wako wote, lakini usisahau kuweka nafasi, kwa sababu ipo siku, ipo siku, ipo siku atakuudhi. Anasema mchukie mtu anayeweza, mchukie mtu unavyoweza. Anasema ila weka nafasi. Kuna siku utamuhitaji. Hakuna anayejua kesho. True kabisa, I say. True kabisa. Anasema mchukie mtu unavyoweza, lakini weka nafasi kwenye moyo wako, kwa sababu ipo siku utamuhitaji. Hakuna anayejua kesho. Ndio maana pamoja na yote huwa nina akiba ya maneno. Kila napoongea waga na akiba ya maneno, au sio? Ya bwana. Sema ndio maana siku zote yeye pamoja na yote katika kuongea kwake, katika mizunguko yake, katika maongezi yake, waga na akiba ya maneno. Tunaweza tukagombana halafu nikawa na maneno ya kukuchafua, but nakaa kimya, si kwamba nakuogopa, ila ni kwa sababu sijui kesho yangu. Yeah, true say kabisa. True say. So wanasema true say. Neno la kweli hilo. Upo sawa kabisa Shamsa. Anasema ndo tunaweza tukagombana nikawa na mengi sana kukuchafua na kukuanika, lakini nakaa kimya. Sio kwamba nakuogopa, bali nakaa kimya kwa sababu sijui kesho yangu. Naweza nikakuchafua leo alafu kesho nikakuhitaji, ikawa ni shida tena. Mwasiti akaja akasema, sawa dada, nimekuelewa kipenzi changu. AUNTEZEKIEL akaja akasema hiyo ni fact kabisa. Huyu hapa akaja akasema, Mwasiti umemuelewa nini na wewe? Au ni umbea tu na kusumbua? Wengine hatujaelewa, wewe ndo una kiherehere, tumemuelewa. Peleka umbea wako huko, nikuone tena unaingia Instagram kucomment. Jamani. Huyu ni si Mwasiti yule msanii jamani, ni shabiki wa Mwasiti. So anasema kwamba umemuelewa na wewe au umbea tu na kusumbua, peleka umbea wako. Huyu hapo mwingine akaja, Mwasiti akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba usilazimishe sasa wote tusimuelewe. Anasema kila mtu ana upeo wake wa kuelewa. Mimi nimemuelewa tena 100%. Mwasa kwamba wengi tu tumemuelewa, soma comment zote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umemuelewa nini sasa hapo? Yaani mimi sijamuelewa kabisa, wewe ndo unamuelewa. Mimi na wewe nani ana akili zaidi ya mwenzake? Hebu acha kujidanganya, acha kudanganya watu. Mimi nakujua vizuri sana tu, hata kusoma penyewe hujui, alafu najifanya umemuelewa. Hawa ni marafiki nadhani, so wanakuja tu kujokiana na nini kwenye account ya Instagram ya SHAMSAFORD. SHAMSAFORD mimi nimemuelewa sana, anasema kuwa na akiba maneno kwa sababu huwezi ukajua kesho yako. Yule mtu ambaye unamdharau na kumcheka, kesho yake, kesho utamuhitaji, itakuwa ni gumzo kwako. Anasema kwamba jaribu unapompenda mtu mpende kwa moyo wako wote, lakini weka nafasi kwenye moyo wako kwa sababu ipo siku atakukwaza. Kama kuna mtu unamchukia, mchukie unavyoweza, lakini weka nafasi kwenye moyo wako kwa sababu ipo siku utamhitaji. Huyo jamani ni Mwasiti. Hayo yote ni Mwasiti, huyo jamani ni SHAMSAFORD. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yeah, ila na mie weakness nikiwa kwamba ila na mie nina weakness nikiwa na hasira natema cheche balaa. Yasa kwamba ya ni kweli kabisa SHAMSAFORD, tumekuelewa, lakini binafsi mimi hapa nilipo nina weakness, nikiwa na hasira natema cheche balaa.
Kwa sababu kwamba anakupenda sana we dada. Kwa sababu kwamba sasa unampendaje mwanamke mwenzio? Atakupa nini huyo? Si ni bora unipende mimi mwanaume, nitakupa vingi na vingine kadhalika. Sasa umekazana na kupenda na kupenda mwanamke mwenzio. Anasema ambaye hataweza kukupa chochote, unakera sana we dada. Huyu jamaa naona leo anajiita mwanaume mtulivu, ameamua kuwajibu watu wote ambao wamekuja kucomment kwa SHAMSAFORD. Sielewi nini anahitaji nini, lakini naona tu labda yuko amechili nyumbani, ameshiba chipsi, ameshawekewa na za kushiba, so ameona acha tu nipitepite kwenye Instagram huku kidogo nitemeteme cheche kidogo kwa mashabiki. Huyu mwingine anasema kwamba kama vile una busara fulani hivi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi ukiniuzi naweza kuongea mpaka moyo ukageuka. Mimi ukinikwaza naweza nikaongea mpaka moyo ukageuka. Huyo ni shabiki anasema hivyo kwamba bwana yeye akisha kerwa na mtu anaongea mpaka moyo unaweza ukageuka. Tayari sana. Kuna watu wanaongea, mtu ukimkwaza kidogo tu anaongea kama nini yani? Bla. Huyu hapo mwingine anasema kwamba nimekuelewa sana SHAMSAFORD. Huyu mwingine anasema kwamba you are my favorite of all time. Live long SHAMSAFORD. Kwa sababu kwamba fact kabisa madam. Kwa sababu kwamba umekuwa mtoto mzuri, ongela. Kwa sababu kwamba you are so beautiful. Kwa sababu kwamba nyosha tu maelezo kama umerudiana na yule Mnyamwezi Chidi Mapenzi. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa dada yake. Kwa sababu kwamba naomba unisamee my dear. Mara nyingi huwa nakuponda kidogo, ila leo umenena maneno ya ukweli. Hongera sana dada. Kwa sababu kwamba tumia muda dada ulionao vizuri. Muda mwingine tunaweza huenda tusiwe sehemu yake. Akikukera mtu mtapikia sumu zote anazostahili. Akikupenda na wewe mpenda anavyostahili. Okay. Sasa kwamba tumia muda wako ulionao vizuri dada. Muda mwingine unaweza huenda tusiwe sehemu yake. Anasema kwamba akikukera mtu mtapikia sumu zote anazostahili, na akikupenda na wewe mpende pia. Sasa kwamba hebu nipe nafasi jamani na mimi nikupende kwa moyo wangu wote. Anasema nakupendaga sana SHAMSAFORD, sema tu ndo hivyo, sina uwezo wa kukupata. Anapiga mistari huyo live. Hapa mwingine anasema kwamba katika mapenzi majibizano yapo, ila kikubwa ni kuvumiliana tu, hakuna aliyekamilika katika maisha. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo ni wewe peke yako Tanzania nzima. Kwa sababu kwamba nakubaliana na wewe mama la mama. Kwa sababu kwamba nakupendeka sana SHAMSAFORD, unaga makuu wewe mdada. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kucomment kwa SHAMSAFORD baada ya kuandika ujumbe wake huo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.